Yeye atatupa neno la msingi na tutaenda kudumbukia moja kwa moja. Sasa kule mbele akimaliza tutatoa sadaka kwanza. Alafu sasa tukimaliza kila kitu hapa, sasa tutaenda kuachilia moja kwa moja mpaka tukapotelee kule. Mwalimu, karibu.
Asante. Hebu unaweza ukamwongezea Yesu makofi ukiweza. Unaweza ukamwongezea tena Yesu makofi, ongeza tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Atakaye kuwa na wema. Twende tena. Basi aende ayatafute. Hey. Atakaye. Rudia tena. Atakaye. Hitimisha namna hii. Inayajua anataka akupe tumaini. Yeye mwana wa tumaini amefufuka. Nione watu wakijitingisha polepole namna hiyo. Nisikie virusi vigelegele ya shangwe kwa Bwana. Yeye amefufuka, yu hai. Ndio, ndio. Atakaye hahitaji. Hey! Asiyejali maana yao, asiyejali macho ya watu. Hey! Mwambie ninajua si Yes, yes. Nisikie vigelegele kwa Yesu. Nisikie watu wanamshangilia Yesu jioni ya leo. Haleluya! Yes, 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 yes. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante. Hebu ongeza makofi na shangwe kwa Yesu. Nisikilize nikwambie kidogo, nisikilize nikwambie kidogo. Sikia nikwambie kidogo jioni ya leo. Unajua tunayemuimbia yuko hai. Tunayemwabudu yuko hai. Na jioni ya leo yu hai. Tunaposema ana malengo mema na sisi tunamaanisha. Yawezekana tungekuwa kwenye pombe kama alivyosema Pastor Pasco. Yawezekana tusingekuwepo. Yawezekana shetani angekuwa amekwisha kutula nyama, lakini kwa mkono wake ulio hodari ametushika na kututegemeza. Walipotusukuma tukaangukia mikononi mwake. Huyo ndiye tunayemsifu jioni ya leo. Huyo ndiye tunayemwambia jioni ya leo. Kwenye kumsifu Bwana, hata kama una cheo uliyekiacha nje, hata kama una fedha unaziweka pembeni, hata kama una jina zuri unaliweka pembeni.
Achia. Akina Paulo walipokuwa kule gerezani wakajua huu ni muda, sio muda wa kuanza kulialia, huu ni muda wa kuanza kumsifu Bwana. Walipoanza kumsifu Bwana wakashangaa vifungo vinaachia vyenyewe. Ninataka nikutangazie jioni ya leo, achilia sifa zako kwa Bwana, vifungo vitaachia vyenyewe. Atakupa moyo wa sifa, ataondoa moyo wa uzito. Hiyo roho ya uzito inaondoka unapomsifu Bwana, inaachiliwa.